Ilikuwa kizaazaa siku ya Jumanne wakati wanasiasa wanaotuhumiwa kwa uchochezi walikuwa wakitiwa mbaroni. Walikamatwa mmoja baada ya mwingine, kila mmoja kutoka pahali pake na kukutana korokoroni tayari kukabiliwa na shtaka moja la kueneza chuki na uhasama baina ya Wakenya. Hii leo ni siku ya tatu kwa wabunge hawa saba na seneta mmoja kukaa rumande baada ya mahakama kuwanyima dhamana, na tayari joto hili limeanza kugeuka hasira. Baadhi ya Wakenya wamejitokeza barabarani kwa mabango na matawi kuwatetea wabaya wao. Hali ilikuwa hivi mjini Malindi wakati wafuasi wa mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Kilifi Aisha Jumwa waliingia barabarani kumtetea mama yao. Kulingana nao, Jumwa hakutamka hata neno moja linaloweza kuzua taharuki nchini.
Hatutaki dhuluma katika sehemu hii yetu ya Kenya, hasa Kilifi County, waache kudhulumu watu. Tunataka mapema viongozi walioshikwa ambao hawakuleta matamshi yoyote ya kuleta taharuki waachiliwe mara moja. Aliyeshikwa kwa hatia hiyo si tatizo, lakini kama mtu hajafanya kosa lolote, hasa kama Mheshimiwa Aisha Jumwa Karisa hajafanya kosa lolote na ameshikwa na kuwekwa kule seli.
Mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri naye hakukosa wa kumtetea. Wafuasi wake walijibwaga mjini Nakuru kushinikiza serikali kumwachilia huru kiongozi wao arudi kuwahudumia.
Tumesoma katiba na tumeelewa ya kwamba mtu anastahili akifika kotini apate bond, lakini kuendelea kumweka cell, kumweka remand, it is unconstitutional and you cannot allow it to happen.
Makundi haya ya waandamanaji walilaumiana.
Wana wa CORD wote wawachiliwe mara moja, wawekwe nje. Hey. Tangu waingie hapo hata chakula walikatazwa kupewa chakula. Mnafikiria nini?
Tumeona CORD wakifanya mambo mengi sana na hawajachukuliwa hatua, lakini Kimani amechukuliwa ni kama ameua mtu. Ni nini Kimani amefanya kusema ukweli?
Kwingineko, viongozi wa dini ya Kiislamu wamelaani vikali tukio la waandamanaji kuvamia msikiti mtaani Kibra hapa jijini Nairobi.
Kitendo cha kushambulia msikiti kwa hakika ni kitendo kibaya kinachoweza kusababisha vita vikubwa kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Neno hili tunataka wale wasimamizi wa maandamano haya wawakanye wale watu wanaofanya maandamano wasijaribu kabisa kushambulia nyumba ya ibada.
Viongozi hao wa dini wameonya kuwa vitendo kama hivi vinaweza kuyumbisha nchi. Moses Waweru, QTV.